Yanga ndo anaharibu mpira wa nchi, sio Simba. Hukuona nilivyopigwa mimi banzi wewe? Na TV zikamulika nchi nzima, hukuona? Wakanifuata mpaka pale wanivizia, wasubiri nitoke ili wanipige. Hao viongozi wa Yanga, hao makomando wa Yanga hao. Wao ndo waanzilishi. Yanga ndio watu wakorofi. Waandishi wa habari walishakupigwa mpaka kavunjiwa kamera na mabaunza wa Yanga. Ukorofi kaka, sio lengo. Yaani kila wakiamka asubuhi na vijora vyao, hatuchezi na vijora. Hatuchezi.
Sasa ndo nakuuliza hapo kwamba
Wakiamka asubuhi wanakanga pati, hatuchezi go. Maana yake hao jamaa ugomvi ndo asili yao.
bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaka wa wekundu wa Msimbazi Simba wa kumuita Dr. Mo, na hapa tunakwenda kujuzana kile ambacho kimetokea pale katika dimba la KMC Complex. Lakini si hivyo tu, pamoja na mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yamejiri, lakini pia Young Africans walitoa taarifa yao kwa umma ya kwamba mashabiki zao walipigwa katika mechi ya fainali ambayo ilipigwa kule Zanzibar. Lakini huyu ambaye nakwenda kuzungumza naye pia ni mhanga wa hayo matukio. Tumsikize ana maoni gani katika hili. Dr. Mo, uko poa kabisa?
Niko poa naambia. Kabisa.
Mbona sauti iko chini sana?
Si furaha
Au umeanzia na key ya chini?
ya jana ya ushindi ambao tumeupata wa alama 3 kwa bao 1. Tuna michezo 27 tukiwa na pointi 72. Tupo nafasi ya pili, anaongoza nafasi ya kwanza na ametuzidi alama 1. Kwa hiyo tuna raha na furaha mashabiki wa klabu ya Simba. Tumeamka asubuhi, tumekunywa supu vizuri na chapati 2, maji mengi na juisi. Tuko vizuri ndugu yangu.
Wengi wanasema katika mchezo wenu wa jana kama kulikuwa kuna kile mama ni bebe zile. Unajua kila mechi za Simba nashangaaga marefa analaumiwa sana kwamba wanaipendelea Simba.
Kuna mechi ambazo zinaongoza kwa kulaumiwa kama mechi za nyuma mwiko. Mechi za Yanga ndo zinaongoza kulalamikiwa na waamuzi. Mechi za Yanga ndo zinaongoza sana kubebwa na waamuzi wa nchi hii. Novemba 5 kama nakumbuka tumefungwa bao 5. Ramadhani Kayoko refari wa mchongo aliwabeba Yanga Afrika mwanzo mpaka mwisho, tukapigwa bao 5 kama nakumbuka. Mechi tulofungwa bao 1, Ramadhani Kayoko aliwabeba Yanga Afrika pia matukio mbalimbali. Unaona Kibu Dennis alifanywa madhambi mara 3 kwenye penalty box, refa hakuweza kuamua kama penalty. Lakini unaangalia mechi ambayo Yanga ilicheza na Geita Gold msimu uliopita ule pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mchezaji kafanywa foul katikati ya uwanja, refa katenga penalty. Si uliona?
Nimegongwa.
Na refa yule kudhibitisha alifanya madhambi ya makusudi kuwaumiza Geita kwa wapendelea Yanga, akafungiwa miezi 3 juu ya soka.
Lakini
Lakini angalia goli lilofungwa na Ibrahim Bacca. Mimi nalo hapa goli la mkono.
alipiga mkono.
Goli la mkono lilifungwa na
Wenyewe wanasema magoli yao kama yanakuwa hayana madhara, hata lisipoingia bado wameshinda.
Masala yapi? Kubebwa ni kule kule. Unaona vizuri? Yaani kubebwa ni kule kule. Unaelewa? Kuna goli hapa. Unaelewa goli?
Ionyesha pale ionekane vizuri.
Ili hapa. Hilo goli bwana. Hilo goli bwana hili. Ili goli hili. Yanga Ibrahim Bacca alifunga hili goli kwa kupiga ngumi, yani aliruka akapiga ngumi. Refa walete katikati.
Wanasema hata kama singeweka kati ilikuwa tayari wameshashinda magoli mengine.
Lakini refa alipaswa kusema sio goli, mtu ameshika regardless matokeo.
Kwa hivyo unakiri kwamba jana mlibebwa kweli na referee.
Sisi, mimi siwezi kukiri tulibebwa, sisi hatukubebwa. Maamuzi mengi ambayo refa ameyafanya jana alikuwa ni maamuzi sahihi kulingana na mchezo husika. Watu wanazungumzia zile penalty, hapakuwa penalty clear pale.
Jonathan Sowah alikuwa anawekwa chini katikati ya box.
Hakuna penalty clear hata moja pale ambayo alionekana jana ya Simba kabebwa, haipo. Ukitazama kwa jicho la kishabiki kama la kina Privadinho mwenye mwanya, ndio utaona kwamba kuna penalty pale. Ila ukitazama kwa jicho la kichambuzi kama la Dr. Mohamed Hamisi, hakuna penalty pale. It was clear. Ilikuwa sio penalty kabisa katika mazingira kama yale.
Hapo hapo wanasema ingekuwa ni Simba hizi zote hizi ni kamba mjue.
Sio kweli. Mbona sisi tumefanywa madhambi, Kevin National amefanywa madhambi, mchezaji wetu alipaswa apewe nyekundu, hakupewa nyekundu. Jonathan Sowah the same ameonyesha utovu wa nidhamu hali ya juu sana kwa kumchezea alafu mbaya golikipa wetu na kumkanyaga kwenye vidole, kumchezea alafu fullback namba 3 ya nchi Mohamed Hussein Zimbwe Junior makusudi, lakini mbona refari hakutoa kadi nyekundu? Lakini Jonathan Sowah ameenda mbali zaidi, akachukua paka fimbo kuwapiga mashabiki nje. Ili takiwa iwe ni kadi nyekundu straight, tena kadi nyekundu mara mbili, ka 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 mara tatu. Unaelewa vizuri? Maana yake Alikuwa ni amecheza mpira katika engo ambayo sio ya kiprofessional. Professional football hawezi kupigana na mashabiki nje ya uwanja. Kwa sababu hicho kifaa sio kitu cha kiungwana, mashabiki wakareact. Wakawa wanamzobea, huyo huyo huyo. Yeye kaenda kwenye kibendera akachomoa fimbo, katupia mashabiki. Kweli ni uhuni wa hali ya juu sana ambao viongozi wake wa Singida Black Stars wanatakiwa muonye na waweze kumdiscipline huyu mchezaji wao.
Wachambuzi wengi Dr. Mo jana wamesema kuna baadhi ya matukio yalikuwa ni penalty kabisa zile.
Wachambuzi wengi ni wachambuzi wa michongo nchini, wachambuzi njaa, wengi wamenunuliwa na GSM na Yanga. Wanaitetea Yanga, wanaitetea GSM. Hatuwezi kuwasikiza wachambuzi wa nchi. Kwanza shuleni waje. Wachambuzi wamesomea wapi uchambuzi wao? Wamesomea wapi? Sasa hizi mtu akaa tu kwa chombo cha media ni mchambuzi.
Maarifa yale.
Maarifa hamna maarifa yote pale. Wachambuzi wengi wakina Asrafu Eliasu si wachambuzi wa Yanga wote.
Na swala hilo alishikia kidete sana
Si mashabiki wa Hasa Asrafu si shabiki wa Yanga huyu amejificha kivuli cha nani?
kwa uchambuzi
Mimi nafahamu siri zake nyingi ya Rafael mpaka anapokwenda kwa GSM, anapokwenda kuna uongozi wa Yanga, mpaka anapokwenda kuonana na GSM, anakwenda ofisini kwa GSM mara kwa mara. Tunajua, kwa nafikiri tujui. Sikapewa laptop ya kufanya kazi. Laptop kanunua ile.
kipindi hicho, lakini
Sio kipindi hicho tunajua. Kwa hiyo sisi hatutaki tukumumbua tu siri zake, unaona nzuri. Lakini kiukweli ni mtu ambaye yuko kwenye payroll, atumike na upande wa pili wa Yanga. Kwa hiyo sisi hatubabaishi. Yeye ni mshabiki kama mashabiki wengine. Tofauti yake na mimi ni kwamba mimi navaa jezi, yeye havai jezi.
na watu wakawa wanahoji mbona kuna penalty fulani hivi Kapombe alikuwa na mwenyewe pia anachezewa ni kama zile za kawaida, lakini mbona kwa Simba zinafunikwa?
Hiyo ndio tofauti.
Watu wanauliza hivyo.
Penalti ipi ya kwa Simba kawaida?
Kuna ile walisemaga dhidi ya Mashujaa pembeni kule.
Ile penalti halali kabisa, mtu kapigwa katikati ya box toka refa afanyaje? Penalti halali kabisa ile. Yaani kimsingi ni kwamba watu wengi jana wanaongea ni wale ambao walitazamia, ndio ujue sasa mechi ya Simba inaangaliwa sana watu wa Yanga kuliko Simba wenyewe. Yaani Yanga wanaitizama mechi ya Simba zaidi kuliko Yanga wenyewe, kuliko Simba wenyewe.
Kuliko Simba wenyewe.
Ndio maana unaona jana walalamika, anafungwa Singida na walalamika ni Yanga.
Au kwa sababu walitumia nguvu kubwa kumchukua kuja kumwandaa mechi ya kirafiki, kumpa mbinu za kuifunga Simba.
Waliandaana, unaona vizuri, wakashirikiana pale KMC, wakaoneshana njia mpaka kufundishana namna ya kumfunga Simba, na wakawekewa mezani milioni 200 ili wamfunge Simba, lakini wakaferi. Wamefungwa wote. Yaani jana tumefunga kijiji cha watu, tumefunga wachambuzi wa michongo, waandishi wa michongo wa habari, tumefunga Yanga na viongozi wao, tumewafunga GSM na washirika wake, tumefunga Singida Black Stars na washirika wake, tumefunga kila mtu jana. Ndio maana watu wengi wanaumia. Fikiria kafungwa Singida Black Stars, baadaye aumie Masanza, Hussein Masanza na kina Jonathan Sowah, anaumia Privadinho mwenye mwanya.
Mwenye timu yake kakaa kimya.
Timu yake kakaa kimya. Tutarajia waumia kina Mwigulu Nchemba, waumia kina nani? Sasa anaumiaje Privadinho? Ndio mwenye timu. Ndio ujiulize. Yaani jana watu wote walikuwa wa Yanga walikuwa wanatazamia Simba apoteze mchezo wa jana ili wao wapate uhao
Sema tunacheza hiyo.
ahueni, afu baadaye tuandikie bango kubwa wase kwa maslahi mapana ya nchi, wa mpira nchi hii tunacheza dabi ya Kariakoo. Unaona vizuri?
Anajua hata mkifunga fresh tu mambo yanakuwa.
Ndicho alichokitarajia jana. Sasa akijawa, unaelewa?
Kosa hivyo amebakisha stress moja.
Sasa wamebakiza kuna kichaka cha kumshambulia mwamuzi, hiyo onekane mwamuzi haitupendelea. Katika siku ambazo mwamuzi amecheza vizuri bila kumuonea mtu, jana
Dr. Mo, kwanza ukifananisha mchezo ambao mmecheza nyie jana na ule ambao alichezaga Yanga na hawa hawa.
tofauti. Wa jana ndio ilikuwa ni mechi kweli.
Tunaona watu wanashindana kabisa.
Angalia mechi ya Singida na Yanga, ilikuwa ni mdako ule. Sikuwa netball ile.
Na wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza hawakuwepo.
Walipanga kikosi C.
Walikuwa wanaumwa.
Wanauma wapi?
Taarifa za daktari zilisema.
Uongo mtupu. Wachezaji wa Singida wote waliwekwa benchi, wale first 11 wote waliwekwa benchi na huyo David Ouma. Kawaweka benchi kwa maelekezo ya bosi wao, wana hii timu ni kaka zetu wao watakao kupata alama tatu. Hapakuwa na mchezo wa mpira miguu siku ile, kila mmoja alikasirika, mbona kumbuka. Huo una viashiria vya upangaji wa matokeo.
Kwa hiyo sasa hapo Dr. Mo, nyie mnapita kwa marefa, wao wanapita kwa wachezaji.
Lakini jana angalia jana mtu kama Arthur Bada. Wow! Bonge moja mchezaji.
Fundi.
Katoa work rate kubwa, umeona alivyokuwa asumbua jana. Angalia Morris Chuku, fantastic. Kelvin Nashon. Angalia walivyokuwa wanacheza. Yaani wanacheza ile kiushindani, unajua kwamba kweli leo ni mechi ya mpira wa miguu. Lakini leo sio kikundi cha vikoba vimekaa kubaliana mwasibu awe nani, mweka hazina awe nani, si mwenyekiti awe nani.
Mechi haina janja janja.
Mechi ile janja janja ndio mechi ya jana.
Mechi ina ladha, ina quality.
Sasa hapo hapo Dr. Mo wanasema kwamba nyie mnapitia kwa marefa kwamba acha mpira uchezwe, lakini tunajua mwamuzi tunamalizana vipi. Wale kule nyie mnawasema kwamba wanafanya nini? Wanapitia kwenye timu kwa kuwahonga wachezaji na kama hivyo, kwamba mmepeana namna ya kupata matokeo katika hizi mechi.
Hapana, sisi hatupitii kwa marefa. Sisi hatupitii kwa marefa. Hao ni maneno ya Yanga. Yaani Yanga hakuna zuri ambayo taifa la Simba Yanga kalifurahia, ndio ujue hilo. Kwa hata sisi tunashukuru viongozi wetu wa mpira wa miguu Tanzania, TFF, bodi ya ligi, wanajua kwamba hakuna zuri itakayofanyika na Simba, Yanga alifurahia. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu pia wanajua. Kwa hiyo Yanga hali maneno ya mkosaji, watarajia tupoteze mchezo jana, imeshindikana. Hatupotezi, na tuwaambie tu sisi hatupotezi mchezo wote hata huu wa ligi kuu. Atakuja Ken Gold atafungwa, tutamfunga Ken Gold Mbeya, tutamfunga Kagera, tutamfunga na yeye mwenyewe Yanga tarehe 15.
Kagera mnavompania.
Na kama ni mwanaume kweli aite timu uwanjani. Yes, ni mwanaume kweli, ni manyoya. Njoo uwanjani timu uone. Unaelewa vizuri? Hatupotezi mchezo. Sisi malengo yetu tumekosa shirikisho, tuchukue ubingwa. Tunataka msimu ujao tuende kwa ubingwa, tukiwa ni mabingwa wa nchi. Sio nafasi ya pili. Unaelewa vizuri? Kwa hao maneno ni akina Privadinho, mimi of course nachukua kama vile maneno ya kwenye kanga ambayo hayana mantiki yoyote wala logic yoyote, na anapaswa kupuuzwa tu kama alivyo mtandaoni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tumefanikiwa kushinda kihalali na mchezo mmeuona mzuri, na kweli wale jamaa wametuuliza maswali magumu. Game tough tulipata jana. Hakuna game tough ambayo Simba amesha kuipata kama jana.
Lakini pia jana kabla ya mechi kuanza majira ya saa 9 vinaenda saa 10, tuliona pia taarifa kwa umma ya Young Africans baada ya lile tukio ambalo mliwafanyia mashabiki zao kule Zanzibar wakati wa fainali yenu. Pengine hii mlipata nguvu Dr. Mo kuwapiga wenzenu kutokana na shinikizo kutoka kwa Ahmed Ally na kiongozi mwingine kwamba atakayevimia hii mechi yetu tunapita naye, na mkapita nao kweli mashabiki wa Yanga.
Hapana, kwanza mashabiki wa Yanga hawajapigwa siku ile.
Tuliona watu walivaa jezi za Yanga pale uwanjani mkawa mnawapiga.
Hawakupigwa. Ni uongo. Hawakupigwa. Mashabiki wa Yanga hawakupigwa.
Kilitokea kitu gani sasa mpaka Yanga
Walikuwa wanaelekezwa sehemu ya kwenda kukaa kwenye jukwaa lingine.
kwamba msikae hapa?
Kaeni jukwaa lingine, wakatoka nje wakazunguka kwenye jukwaa lingine linaitwa jukwaa la Urusi. Ndio walielekezwa wakae kule. Hata taifa majukwaa ya Yanga na Simba yako ni mawili, Simba moja, Yanga moja. Ukijichanganya kwa Yanga unaambiwa kakae ku. Ndicho kilichofanyika kwenye mchezo juzi pale Amani Zanzibar. Walielekezwa bana, njooni mkakae kule kwenu.
Sasa mbona na jezi mkawa mnazichana?
Hamna cha jezi. Hizo picha za zamani. Mbona kuna video kibao mashabiki wa Yanga wameshatuchania jezi, mashabiki wa Simba ziko nyingi tu. Mimi mwenyewe Dr. Mohamed Hamisi ni mmoja wa mashabiki ambao nimeshapigwa na sio mashabiki, nimepigwa na viongozi wa Yanga. Waisha kunipiga pale Benjamin Mkapa.
Viongozi wa Yanga.
Viongozi.
Sio kwamba alikupiga gari kwa shabiki
Sio shabiki, bora hata hao wanapigwa na mashabiki. Mimi nimepigwa na viongozi. Makomando wa Yanga wameshanipiga uwanjani pale mbele ya Ally Kamwe, naona mbele ya Rais Engineer, rais wao yupo kwenye gari V8 pale naona.
na hajatoa taarifa kwa umma kukemea hicho.
Hajakemea kwa sababu alitumwa wafanye hivyo na viongozi wao. Kama wanabisha waje. Kama wanabisha waje. Na ushahidi upo na video nimepigwa na ujua kwenye chombo cha habari na hojiwa hadharani. Washenzi wakubwa wasijifiche kwenye kichaka cha kutaka kuchafua mpira wa nchi hii.
Nakumbuka hiyo
Utani wa Simba na Yanga ni utani wa jadi ambao unatakiwa kuenziwa miaka na miaka. Umedumu zaidi ya miaka 80 katika taifa hili.
kwamba haya masuala sasa ya kupigana wameanzisha wao, kumbe yani wao ndio chanzo.
Wao ndio wameanzisha. Mimi siungi mkono mashabiki kupigwa uwanjani. Ni mmoja ambao watu ambao siungi mkono. Lakini watu wanaanzisha masuala haya ya kupigana ni watu wa Yanga. Na mimi ni mmoja wa wahanga. Video zilitrend. Ulisikia kuna kiongozi wa Yanga wote alikemea?
Hakuna hata taarifa kwa umma ambayo ilisema tunakemea matukio haya ya kuwapiga mashabiki wa Simba.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu walitumwa na viongozi wao, kwa hawawezi kukemea. Kwa leo wanaona hizo clip za watu kwa mwisho eneo moja kwenda eneo lingine, wajifora watuletea unafiki. Huo ni unafiki wale ya juu sana wa kukemea vitu vya hovyo ambavyo vipo.
Dr. Mo, pengine watu wanapita na kile ambacho kinasemwa kwamba zile hamasa ambazo zilikuwa zinafanywa na media kwamba pitani nao, atakayefanya hivi pitani nao, na nyewe mkapita nao kweli.
Hazihusiani na hayo matukio yanayotokea, hazihusiani na kidogo.
Wanasema ni kauli za uchochezi wa vurugu zile.
Wala Ahmed Ally hakuchochea vurugu yote, wala viongozi wetu hawakuchochea vurugu, isipokuwa ni mapokeo ya watu wasiojua kutafasiri lugha. Kimsingi mashabiki wa Simba sio wakorofi, mashabiki wa Yanga ndio wakorofi. Sio mashabiki tu wa Yanga. Mashabiki wa Yanga washa kumpiga, washa kumfukuza Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao kwenye mkutano wao Jangwani, ukumbuki? Wakamfanyia vurugu kutoka pale Jangwani. Simba tushafanya vitu kama hivyo.
Hapana.
Simba hatuwezi kufanya puzi kama wao wa kiwango cha lami. Unaelewa? Hao ndo mashabiki wa Yanga, wakorofi ajabu. Ni watu wa ajabu ajabu. Hata viongozi wako hivyo wamelisi. Kwa watu ambao wanapiga watu. Mimi kwenye mashindano ya Ngao Jamii yaliyofanyika Tanga kwa mara ya kwanza, yale ya timu nne, tunakumbuka ambako Simba alichukua kombe kwa penalti, alizodaka Alisali penalti tatu za Yanga.
Nakumbuka mkachukua kombe kwa penalty katoa.
Kocha alikuwa Robertinho Vieira. Mimi ni Dr. Mohamed Hamisi, nilikwenda kwenye kituo cha uwekezaji cha TFF cha ufundi pale Mianjani Tanga. Nilihudhuria press conference za matimu zote mbili kuelekea fainali hiyo, lakini baadaye kukaa kuna ratiba ya vilabu hivyo vya fainali na mshindi wa tatu kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa kituo cha uwekezaji cha TFF cha Mianjani. Unakumbuka? Nakumbuka walianza Azam kufanya mazoezi, wakafuata Singida kwa ajili ya kutafuta mshindi wa tatu, unakumbuka? Alafu wakafuata Simba. Alafu ikaja Azam nani Yanga ya mwisho. Yanga ilivyoingia pale TFF Mianjani ilinikuta mimi niko pale. Yanga wanaingia gari lao kinyume nyume. Walivyoniona tu walinzi wa Yanga, walivyoniona walinzi wa Yanga wakanikimbiza, wakataka kunivunja miguu. Walinikimbiza na mawe. Dr. Mo yule pale, Dr. Mo. Shabiki wa Simba hataki kuwepo hapa. Nilifukuzwa pale kaka, nikakimbia mpaka Mkwakwani na hema kama mbwa koko. Bado hawakuishia hapo. Wakanifuata usiku Mkwakwani na kula chips, wakataka kuja kunigonga, kunipiga. Nzuri. Wakanifuata na matroops yao sita, watu wako nane, mabouncer nane. Nikawachora, nikaingia klabu moja tu Bimbiso, iko pembezoni mwa uwanja pale. Wakanifuata mpaka pale, wanivizia, wanasubiri nitoke ili wanipige. Hao viongozi wa Yanga, hao makomando wa Yanga hao. Sio mashabiki, makomando wa Yanga. Wananisaka Dr. Mohamed. Baada ya fainali kuisha, nikamwambia Dr. Mohamed usikae Tanga. Kuna watu wa Yanga wakuvizia wanataka kupige. Nikachukua zangu viete usiku ule ule. Nimeingia Dar saa 6 usiku. Nimetoka Tanga saa 1, Dar nimeingia saa 6 usiku hapa. Sio unaelewa vizuri.
Kwa hiyo kumbe hizi chokochoko walizianza wao muda mrefu.
Yanga hao kaka, hao ni Yanga. Mimi mechi ya Yanga nikiendaga uwanjani wanakuwa makini na mimi kama vile nimepeleka mabomu ya uchawi.
Au kuna vitu vinahusika dokta?
Kuna ni upumbavu wa kiwango cha lami. Na ushahidi si umeona video ile trend? Mimi nitakupostia baadaye pale Dr. Mohamed Hamisi kwa Instagram page pale utaiona video. Nilipigwa na kiongozi wa Yanga bouncer, ushahidi upo. Sasa na sisi tufukue makaburi. Unaona vizuri? Kuna ushahidi mwingi, kuna ushahidi mbalimbali hadi waandishi wa habari waishia kupigwa na viongozi wa Yanga, wakavunjiwa paka la kamera zao. Ninao ushahidi huo. Sasa iweje hiyo lawama waonekane Simba ndio wameanzisha? Wao ndio waanzilishi, Yanga ndio watu wakorofi. Waandishi wa habari waishia kupigwa paka wakavunjiwa kamera na mabaunza wa Yanga. Kama unabisha uje nikuoneshe waandishi wa habari hao kina nani. Nikutajie majina na ukawaulize. Na ushahidi wa kamera zilizovunjwa upo na viongozi hao wa Yanga. Unanielewa vizuri? Hao ni Yanga Afrika. Asili yao ukorofi, asili yao kupigana Yanga. Mimi ni muhanga, wakibisha waje.
Kwa hiyo vile ambavyo kuna wengine wanasema kwamba Simba hivi sasa wanakwenda kuharibu mpira kwenye swala la ile fair play.
Yanga ndo anaharibu mpira. Yanga ndo anaharibu mpira wa nchi, sio Simba. Hukuona nilivyopigwa mimi banzi wewe? Na TV zikamulika nchi nzima, hukuona? Mbona wao kukemea? Hiyo ni Yanga ndo anaharibu mpira, sio Simba ndo. Hivi kuza swali.
Dr. Mo, mnalipiza.
Hapa nakuza swali. Ukitaka kujua hao jamani wakorofi. Hawakuiamini TFF na bodi ya ligi na kamati zake, wakaenda kasi kushtaki. Kasi wamefeli kesi vibaya, bado wameangania wachezi. Hivi hao watu ni watu wa kawaida.
Au pengine wana lengo lao.
Ukorofi kaka, sio lengo. Yaani kila wakiamka asubuhi na vijora vyao, hatuchezi na vijora. Hatuchezi. Wakiamka asubuhi wanakaga pati, hatuchezi go.
Sasa Dr. Mo, ndo nakuuliza hapo kwamba
Maana yake hao jamaa ugomvi ndio asili yao.
sasa na nyie baada ya kuona mnafanyiwa hayo matukio huko nyuma, ndo sasa hivi mmeamua kulipiza ama?
Sisi hatujafanya tukio lolote. Umeelewa? Nimekuambia wale mashabiki wa juzi zamani walikuwa wanaonyeshwa sehemu ya kukaa ambao kuna Wayanga wenzie. Hawa kina Kevo walikuwepo uwanjani, walipigwa nani? Aoneshe alama alopigwa.
Hawajapigwa.
Walikuwepo, na baada ya mechi Kevo akatoka nje akaja kunizomea, kavaa jezi ya RS Berkane. Sasa hii nizomea.
Alikuja ulizomea mimi niko na bodyguard yangu, nilimpiga.
Hujamgusa.
Na nilikuwa na bodyguard, sikumpiga. Sasa kwa sitaki kujificha kwenye kichaka cha kutengeneza uadui, kuonekana kama wanaonewa sijui nini, Simba wakorofi. Wao ndo wakorofi. Na bahati nzuri propaganda za nchi zinafahamika, ndio maana mamlaka zimekaa nazo kimya.
Kama hawajasikia.
So Yanga kwa propaganda, so najua.
Dr. Mo, kwenye kile nacho ambacho nyie mlipoteza ubingwa wakafanya zile sherehe juzi, swala hili wewe ulilichukulia katika namna gani? Ama ndo haya haya masuala ya utani wa jadi? Maana hata nyie mnaongoza kuwacheka wenzenu.
Ni upuuzi wa kiwango cha lami. Wacho.
Lakini hata nyie si mliwacheka?
Sisi tuwacheka, lakini uliona tumefanya sherehe ya kuvaa jezi za nani za USM Alger, tukafanya sherehe, uliona?
Msemaji wenu alibandika pale kwenye gari lake kabisa msimamo wa ligi wa kundi la Yanga ulivyokuwa.
Alibandika, lakini uliona amevaa jezi ya MC Alger.
Jezi ya jana.
Uliona anaita kikundi cha influencers na Twitter, sisi tunasherehekea sehemu tumekaa tunakunywa kahawa au chai, tunasherehekea kwamba Yanga katoka.
Hapana.
Kufurahi tu kutoka kwa watu tulifurahi, lakini iliishia mioyoni mwetu. Hatukwenda mbali extra mile kama walivyofanya hawa wajinga wajinga Yanga Afrika au Toporo, walichokifanya cha kuja katika hawa Gwara, baadaye wanakwenda Zanzibar kushirikiana na Waarabu. For which benefit? Ni utoto ambao wanao Yanga Afrika. Yanga Afrika ukiwaangalia, yani wanaendesha mambo yao kitoto kitoto. Na very sad enough, jambo hili linafanywa na msemaji wa klabu kubwa kama Yanga Afrika. Ally Kamwe kujihusisha kwenye hili jambo, kwanza ni kuifedhesha klabu yake, kuishusha thamani brand ya klabu yake, lakini pia kujishusha thamani yeye na utu wake, kuidhalilisha klabu yake.
Sio kwamba mashabiki wake ndo wanapenda hivyo.
Unaelewa? Hapana, ile ni klabu kubwa inatakiwa iheshimiwe. Ally Kamwe ni mtoto mdogo sana, klabu ya miaka 89 ile. Ally Kamwe ni mtoto mdogo, ile klabu ya miaka 80 na ni 90 sasa hizi, ndio?
Imefika 90.
Ally Kamwe miaka mingapi?
Sijajua.
Inamzidi mara tatu ile klabu, yani mara tatu umri. Anapaswa iheshimu, ni klabu ya watu. Ni klabu ambayo iko na mioyo ya watu. Unapoichezea chezea tu na klabu yao wanaumia. Hawamwambii ukweli, ila kuna watu wanaumia au puuza wanafanya Ally Kamwe.
Wenyewe wanakuambia sisi tuliandaa party, tumeamua tusherekee. Sasa shida iko wapi Dr. Mo?
Shida ipo. Unasherehekea wewe msemaji wa klabu, mdhamini wa klabu ni SportPesa. Unampa mileage Mwarabu na brand zake zote umevaa wewe kweli? Ni ukosefu wa weledi na maarifa. Unaelewa vizuri? Vijana wanatakiwa wafundishwe weledi na maarifa na namna ya kulinda brand zao, kwa sababu wewe ukiwa msemaji wa klabu, hata mdhamini anatakiwa anufaike na wewe, umpe promo. Umeelewa vizuri? Sasa unakwenda kumpa promo RS Berkane na brand zake. Wewe una akili timamu kweli? Kuna shida pahala.
Pengine tumalize na hili. Matarajio ya mashabiki wengi wa Young Africans na hata Yanga wenyewe kwa ujumla ilikuwa ni mechi yenu jana mpoteze ama mtoe sare kwa lengo la wao kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu. Na mna mechi nyingine ambayo mnakwenda kuipiga kule Manyara dhidi ya hawa hawa ambao mmecheza nao jana Singida Black Star. Na yenyewe ni mechi ambayo inakwenda kutoa hatima yenu kama mtakwenda kugombania kile kikombe cha kombe la CRDB ama la. Mtatoboa kwa mara ya pili kwa ubora wa Singida mlivyouona.
Tunawafunga tu pale pale uwani kwao. Tunajua hapo kwenye kanda yao, lakini tutawafunga. Bila shaka kikosi kimeondoka leo, kimeelekea Arusha, na muda si mfupi kitatua pale jijini Arusha. Kitaanza safari ya kuelekea Manyara, ambako leo jioni kitafanya mazoezi ya kwanza kuna uwanja kwa Raha. Kesho pia kitafanya mazoezi ya pili. Kesho Alhamisi,
Kesho Ijumaa.
Kesho Ijumaa. Mechi Jumamosi. Yes.
Mechi tarehe 31. Leo tarehe 20 ngapi leo?
29.
29.
Siku zimeenda.
Kesho kutwa tu hapa.
Walikuwa wanataka kuondoka.
Wanashinda kesho Ijumaa.
Wanataka kuondoka kesho kutwa, kumbe mechi kesho kutwa.
Jumamosi.
Basi inabidi niondoke kesho inshallah. Kwa hiyo watafanya mazoezi ya kwanza leo, kesho train tena, alafu Jumamosi tutamenyana nao pale kwenye uwanja wa Kwaraa Babati. Tutawafunga tu kwa sababu hakuna Singida inatusumbua Simba. Inatusumbua tu kupunguza idadi ya magoli, lakini sio kufungwa. Kufungwa na kufungwa. Sio msimu huu tumewapiga home and away kiki kimoko.
Moja.
Kule Singida tumewapiga kimoja cha Fabrice Ngoma, hapa tumewapiga kimoja cha Steven Desse Mukwala, MVP huyo wa mchezo wa jana. Kwa hiyo kimsingi tutawafunga na tunakwenda kukutana Yanga finali. Na tuwaambie tu mume huwa hakimbiwi. Mume huwa hakimbiwi.
Kimbiwi.
Wamekimbia kimbia huko na ligi, hatucheze hatucheze.
Wameikanyaga.
Tunawafuata FA sasa na kule mkukimbie sasa. Mgombe na kule hamchezi. Tukawanyooshe vizuri. Unanielewa vizuri? Na tutanyosha FA tarehe 15 pia tunanyosha wapi? Hapa Benjamin Mkapa ligi kuu, na hatimaye tunanyanyua makwapa yote mawili.
Ligi kuu.
FA pamoja na ligi kuu.
Shukrani sana.
Kila la heri.